My name is Robinson Okenya. For the next 1 hour, we take a look at what is happening in the wonderful and exciting world of sports. Now, today, the biggest game will be between Manchester City versus Arsenal in the Community Shield. Later on, we get to hear what the coaches have to say on the expectations in that game. But we have lots lined up for the day. Now, Brighton FC, Brighton and Hove Albion FC have been on the center stage when it comes to transfers. Later on in the show, we'll be taking a look at how they managed to turn their season around and qualify for Europe. So before we get into all that, I want us to begin with some preparations for the Commonwealth Youth Games that are being held in Trinidad and Tobago. Now, Kenyan cyclists Daniel Kiptala and Billy Graham kicked off Team Kenya's participation in the Commonwealth Youth Games in Trinidad and Tobago. Kiptala and Graham finished 12th and 23rd respectively in an event where South Africa took the top honors.
Nitrainie mahali kuna joto na mahali kuna baridi, ndio ingao yoyote inaweza kuwa pahali ni joto ama baridi. Yeah.
Hiyo sikuwa natarajia kumaliza namba 22, nilikuwa natarajia vizuri kupita hapo. Na ninaona kama tungefanya mazoezi yetu katika mji yenye iko na joto, tungeweza kufanya vizuri kuliko venye tumefanya. Mashindano nzuri, lakini sio sana kwa sababu mvua ilikuwa inanyesha, na sasa nilikuwa napunguza speed kwa sababu ya kona, kwa sababu nilikuwa najichunga nisianguke, niumie, na ili nishiriki hiyo mchezo ingine ambayo inafuata.
Ni jambo nzuri sana la kufurahisha leo kwa vile vijana wetu ambao ni wadogo chini ya umri wa miaka 18 wamefanya vyema vile ambavyo hatukutarajia. Among the African countries ambazo zimeshiriki leo, South Africa ambaye ndiye imeshinda, sisi tumewafuata karibu. Tulikuwa na nchi zingine kama Namibia, Lesotho, Zimbabwe, tulikuwa na Nigeria, Ghana. At least tumefurahia because this is a good preparation towards the 2026 Youth Olympic Games ambazo zitaandaliwa kule Senegal. We have no doubt about a bright future for Kenyan cyclists, just like any other sport. So we look forward to more support from the government, especially the equipment, kwa sababu vile ambavyo umeona hapa vifaa nchi zingine zinatumia ni vya hali ya juu sana. Baiskeli zetu zina weigh 5 kilos, zingine.